Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya design fani kama mambo yanazidi kuwa ya moto hivi baada ya Diamond Platnumz kuachia video ya Baila track nambari 8 katika album ya A Boy From Tandale aliyomshirikisha Amir Benari siku ya leo Julai 13 mwaka 2018 majira ya saa 6 usiku. Ya sasa kisanga kimekuja baada ya Diamond kupost video clip ya hiyo nyimbo ya Baila katika ukurasa wake wa Instagram mwenye followers zaidi ya milioni 4,900,000 na kuandika caption moja nzito sana. Sasa moja kati ya pointi alizoziandika ilikuwa inasema kwa machache nilojifunza kwenye mahusiano, nilisema siku nikikutana na mwanamke mpya nitakayetaka kuwa naye, kabla ya kuianza safari sitomwambia neno. Kwamba siku nikikutana na mwanamke mpya nitakayetaka kuwa naye. So hii inamaanisha right now yuko single, and watu wengi walikuwa wanajua hivi sasa Diamond anadate na Hamisa Mobetto. Sasa Esma Platnumz katika sehemu ya comment bwana alikuja na kuandika maneno ya design fulani kama ni kijembe hivi. Esma alikuja na kuandika hivi: kwa hiyo bado hujampata kumbe. Sasa nishakuelewa, na ukimpata ndoa kabisa, tutamkaribisha kwa moyo mmoja na mapenzi moto, na uyuda utapoisha, ila najua utatutesa kutuletea asojua Kiswahili, tushindwe hata kupiga umbea jamani. Akamtag Diamond Platnumz. So hiyo point design funny kama imeleta kisanga. Sasa kitu kilichozua gumzo zaidi ni Zari the Boss Lady. E bwana, Zari kupitia mtandao wa Snapchat amekiwasha. Ameandika ujumbe ufuatao. Acha nikusomee kama ulivyo, nisiwe msemaji sana. Zari ameandika hivi: Shei Babate kichwa yake Bisanura, mtoto wa watu kajitahidi sana ndo unaendelea kumkana. Not right bwana. The all nine I mean 10 years utapigwa lana mzazi mwenzangu. Mpe umaini hata wiki tu please. Yani nimeumia sana ka solida fulani au ndo wanaume. Sasa leo Hamisa analo. E bwana, we pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLA3DD3 Simba Young OG COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Middle Simba. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote tutakazokuwa tuna upload on time.
Kupungua nguvu za kiume ni dalili kwamba ndani ya mwili wako vitu havikwendi. Hiyo ni dalili kuashiria kwamba ndani ya mwili wako kuna vitu havifanyi kazi vizuri. Wanaume wengi wanaofanya masturbation, basi cha kwanza kabisa huwa wanaathiri eneo la parasympathetic, na matokeo yake huwa ni kuwahi kufika haraka sana kileleni, kwa sababu tayari ile milango inakuwa iko wazi.
Je, una tatizo la kuishiwa nguvu za kiume? Usihangaike wala usiendelee kuteseka. Kutana na daktari bingwa aliyobobea katika kutibu matatizo ya nguvu za kiume na mfumo wa uzazi wa mwanaume kwa ujumla. Huyu si mwingine ni Dr. Hamis Ibrahim Zafania ambaye anatibu kuanzia chanzo cha tatizo, anakutibu hadi tatizo lako liishe kabisa. Ni matibabu ya uhakika, habahatishi. Pia anatoa ushauri wa kitaalamu juu ya afya yako kwa ujumla. Pia anatibu matatizo ya uzazi kwa akina mama na maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi sugu. Vilevile unaweza kumsikiliza Dr. Hamis Ibrahim Zafania katika kipindi chake maalum cha afya akielimisha juu ya vyanzo na sababu mbalimbali zinazopunguza nguvu za kiume. Fika katika kliniki yake iliyoko jijini Mwanza, makutano ya barabara ya Uhuru na Nkrumah, karibu na Deluxe Hotel, katika jengo la Makume Trade Center, ghorofa ya kwanza, au wasiliana naye kupitia nambari zake za simu 0766431675, pia 0656620725. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana, Life Herbal Clinic ni mkombozi wako. Njoo uone tofauti.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.